Manispaa ya Dodoma Godwin Kunambi amebainisha kuwa upungufu wa watumishi katika idara ya upimaji ardhi na mipango miji ni moja ya changamoto katika ujenzi wa makao makuu ya nchi. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wakati wa kuwasilisha taarifa ya mwaka vikao baraza la madiwani, Kunambi amesema hivi sasa katika idara hiyo ina watumishi 7 wakati uhitaji wake ni mkubwa. Anet Andrew ana ripoti zaidi kutoka kule mkoani Dodoma.
Diwani wa manispaa ya Dodoma wakiwa katika kikao cha uwasilishaji taarifa ya mwaka ya vikao vya madiwani, ambapo inabainishwa kuwa makusanyo ya ndani ya halmashauri yameongezeka kwa zaidi ya 30% na hivyo kuvuka lengo la makusanyo ya mwaka. Akizungumza wakati akiwasilisha taarifa hiyo, mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma Godwin Kunambi anabainisha kuwepo upungufu wa watumishi katika idara ya ardhi.
Idara ya mipango miji nina land valuers wathamini wawili tu, na huyu mmoja yule mama ana staff mwakani, kwa hiyo nitabaki na mmoja. Kwa hiyo kwa kazi hii ya kuijenga makao makuu, mtaona tuna changamoto eneo hilo. Ni lazima tuone namna ya kuomba serikali kuu, TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, kuona namna ya kutuongezea wataalamu wa kada hiyo, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa wa viwanja Dodoma. Ukiwa na valuer mmoja huyu anafanya kazi ngapi? Bado haiwezekani. Kwa lazima tupate wa kutosha. Lakini pia land surveyors wako watano tu. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa kwenye eneo hilo.
Katika hatua nyingine, Kunambi na meya wa manispaa ya Dodoma Davis Mwamfupe wanawataka madiwani kuwasilisha kero za wananchi badala ya kuacha wananchi kuwasilisha kero hizo kwa njia ya maandamano.
Kuna jambo la kila ujumla, kuna collective responsibilities haijakaa sawa. Kwa tujitahidi ili wananchi wetu wasiwe na hali hii ya kusema tunafanya maandamano, tunafanya maandamano. Lazima tuone namna ya kushiriki kutatua kero zao, kwa maana ya vikao, kupitia vikao. Kuna vikao vya mara kwa mara kwenye ngazi ya mitaa na kazi. Hili jambo litatokea kwa sababu taarifa tutazipata huko ngazi ya halmashauri na tutachukua hatua kutekeleza kutatua kero wananchi.
Taarifa za shida za wananchi ziweze kuripotiwa katika wakati mwafaka, mpaka watu wanapanga kuandamana, hizi taarifa zinafikia na zitafikia doa, tutachafuka tu. Kwa hiyo bila kuyeyusha uzito wa hoja ya mheshimiwa hapa, rai yangu kwa waheshimiwa wote hapa, sisi viongozi tuna macho manne, mengine ni haya yanaona mbele, lakini mengine masikio yaone pembeni kwa wananchi wetu.
Aidha, wakati wa kujadili taarifa hizo, baadhi ya madiwani wameshauri kuboresha mazingira ya walimu vijijini ili kuvutia walimu hao kuishi katika maeneo hayo.
Kata zote za nje, Mbarabara, Mbagala, wapi kule nje kote, hebu mpeleke maji, pelekeni umeme, barabara zipitike. Watumishi na wahakikishia kwanza wataomba kwenda kuishi nje, maana kuna maeneo makubwa na hewa kubwa. Mimi ya msingi nahitaji watumishi, lakini naomba maji, naomba umeme Mbagala. Mimi nina nyumba hazina watumishi, zipo Mbagala, lakini hakuna maji, hakuna umeme, hawawezi kuishi.
Baraza hilo pia limemchagua kwa mara nyingine diwani wa kata ya Chamwino Jumanne Ngede kuwa naibu meya wa manispaa ya Dodoma. Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Na asante.